Yes, time ambayo wewe unatanguliza pesa mbele, issue ya makaratasi, kuna wenzako wanaamini kila ambacho walichonacho ni mwendelezo. Wanaamini sana katika uwekezaji, watu wanaamini sana katika hisa. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vinafurahisha zaidi ni uwepo wa Mr Eazi kutoka pale Ghana ambaye anakuambia kwamba sikutaka nilipwe kama Wizkid na Davido Afro Nation. Nilitaka niwekewe hisa. Niweke hisa kwenye kampuni ya Afro Nation. We know kwamba Afro Nation Performance ni miongoni mwa platform kubwa ambayo mara nyingi imekuwa ikikutanisha wasanii wakubwa zaidi duniani na wamekuwa wakiperform mara kadhaa, lakini Diamond Platnumz aliwahi kuwa miongoni mwa wasanii ambao waliwahi kuingia kwenye jukwaa hilo kubwa la muziki duniani. Sasa mwimbaji wa Nigeria Mr Eazi kwenye mahojiano ya interview hivi karibuni amesema aliwahi kupewa mwaliko wa kutumbuiza kwenye tamasha la Afro Nation, lakini alikataa malipo yao. Msanii huyo alisema hakutaka kulipwa fedha kama wanavyolipwa wasanii wengine wakubwa kama Wizkid, Burna Boy au Davido. Baada yake Mr Eazi alidai apewe hisa kwenye kampuni pamoja na taarifa za wasanii wote watakao perform, akieleza kuwa yeye pia ni mfanyabiashara. Hata hivyo, waandaaji wa Afro Nation walikataa ombi hilo. Kitu gani ambacho kinakujia akilini kama msanii mkubwa au mwekezaji mkubwa sana wa muziki? We know kwamba Mr Eazi ni miongoni mwa wasanii ambao wamebarikiwa kuwa na mkwanja mrefu. Sasa katika orodha yako ya wasanii wakubwa barani Afrika ambao wana mkwanja, huwezi kushinda kumtaja Mr Eazi ambaye amekuwa akiprove daily to daily namna gani ambavyo ana uwekezaji mkubwa, issues za betting, label record na vitu vingine kama hivyo, lakini kusimama yeye kama yeye, na amebahatika kuwa na wasanii wakubwa kwenye label record yake. Amebahatika kuwa na wasanii wakubwa kwenye label record hiyo ambayo imekuwa ikifanya poa sana. Sasa can you imagine msanii mkubwa kama Davido, Burna Boy, African Giant, Wizkid wana perform and then wanalipa mkwanja mrefu by the way. Sasa time ambayo mtu kama Mr Eazi ambaye amekuja kuitwa anaamini kwamba yeye apewe hisa, kitu ambacho kilikuwa cha confidence kubwa ya hali ya juu sana ambayo inahitaji sana akili. Hebu msikilize hapa and then uniambie kwenye comment section.
Don't pay me in stocks of Uber when it's like 10p or some shit like that.
Yeah. Yeah. Because I was like, I quickly saw what that will become.
Got you.
And I couldn't understand why everybody didn't see what that will become. So I was like, damn. I was like, this is a show. This is like a festival that is only like it's like 80% like the people are coming to see African artists.
Yeah.
And before that, I had played a Wizkid show at the O2.
Afro Republic.
Afro Republic. So I had seen, yeah, so I had seen all these people at Afro Republic.
That was huge, isn't it? Yeah. Yeah.
And so I was like, okay, this shit is going to be big.
Mm.
And so I was like, okay, I want equity. Like, I was ready to perform.
Yeah.
And then you give me equity in the brand.
How much did you
Yes, wewe kama Mr Eazi au kama musician artist, ni kitu gani ambacho ungependa Afro Nation ikupe kutokana na kile ambacho wewe unakiamini kinakuridhisha? So kuna watu waishavuka level ya pesa, they believe zaidi kwenye upande wa investment na uwekezaji kadhaa wa kadha. Yes, this is the BBM TV, it is the home of entertainment. Make sure kwamba una comment, una share na subscribe, and then utazidi kuwa kwanza kupata sauti ya madini kama hii hapa, and then utazidi kuenjoy. One more time.